Hali gani mwanamichezo, na karibu sana tuyazungumze yale ya kimichezo ambayo mara zote huwa yanakuwa yamejiri. Ila kama ndio mara ya kwanza siku hii ya leo unatembelea kwenye YouTube channel yetu, basi jua unapitwa na habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri wakati wote. Na cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Leo kuna michezo miwili ya robo fainali ya Kombe la Mapinduzi pale visiwani Zanzibar, ambapo mchezo wa kwanza utakuwa ni wa Azam Football Club dhidi ya Singida Fountain Gate ambao utachezwa majira saa 10 na dakika 15 za jioni. Mchezo wa pili ni wa Simba Sports Club dhidi ya Jamhuri ya hapo visiwani Zanzibar, ambapo mchezo huo utachezwa majira saa 2 na dakika 15 za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kubwa zaidi ambalo limefanya ni kuletea taarifa hii ni kukuletea kikosi cha Simba Sports Club ambacho leo kinaenda kuanza kuvaana dhidi ya Jamhuri katika robo fainali ya 4 ya michuano hii ya Kombe la Mapinduzi kwa msimu wa 2024. Nimesema robo fainali ya 4 kwa sababu robo fainali mbili zimeshachezeka jana na waliopita wamepita, lakini robo fainali mbili pia zinachezeka leo, ya tatu na ya 4. Kwa hiyo Simba Sports Club wamejiandaa vizuri chini ya kocha Abdelhak Benchikha kwa ajili ya kuvaana na Jamhuri. Twende moja kwa moja nikakupe kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club ambacho leo kinaenda kuvaana na Jamhuri. Lakini golini anaanza Ali Salim kama kawaida, jezi nambari 1 mgongoni. Huyu amechaguliwa kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club siku hii ya leo dhidi ya Jamhuri. Mchezaji mwingine ni Shomari Kapombe, jezi nambari 12, naye amechaguliwa kuanza kwenye kikosi cha kwanza siku hii ya leo. Israel Patrick Mwenda, jezi nambari 5 mgongoni, naye amechaguliwa kuanza kwenye kikosi cha kwanza siku hii ya leo. Kennedy Juma, jezi nambari 26 mgongoni, naye amechaguliwa kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club siku hii ya leo dhidi ya Jamhuri. Lakini Chemalon, jezi nambari 20 mgongoni, beki huyu ambaye amekuwa na yeye ana wakati mzuri sana, amechaguliwa kuanza kwenye kikosi cha kwanza siku hii ya leo. Ingizo jipya jezi nambari 33 Babacar Sarr, huyu ni kiungo mkata umeme kabisa ambaye amesajiliwa kwenye klabu ya soka Simba kwa mkataba wa miaka miwili, naye amekuwa ni chaguo la mwalimu leo kwenye kikosi cha kwanza kutokana na uzoefu wake ambao amekuwa nao katika michuano mbalimbali huko nje ya Afrika, naye amechaguliwa kuanza kwenye kikosi cha kwanza siku hii ya leo. Moses Phiri, jezi nambari 25 mgongoni, naye amechaguliwa kuanza kwenye kikosi cha kwanza siku hii ya leo, licha ya kuwa na nyakati tofauti tofauti ya uwezo wake au kuonyesha kitu uwanjani, lakini mwalimu amempa chaguo leo aanze katika kikosi cha kwanza. Fabrice Ngoma, jezi nambari 6 mgongoni, naye amechaguliwa kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club siku hii ya leo ambacho kinavaana na Jamhuri. Lakini jezi nambari 7 mgongoni, huyu ni Willy Somba Onana ambaye yeye pia amechaguliwa kuanza kwenye kikosi cha kwanza siku ya leo, licha ya kuwa na taarifa mbalimbali ambazo zinamhusu mchezaji huyu, lakini yupo kwenye kikosi cha kocha Abdelhak Benchikha ambacho leo kinaenda kuvaana dhidi ya Jamhuri katika robo fainali ya 4 ya michuano ya Kombe la Mapinduzi. Lakini kuna mchezaji ambaye wengi walikuwa bado hawajamuona ni Saido Ntibazonkiza, naye amekuwa ni ingizo lingine katika michuano hii ya Kombe la Mapinduzi. Walikuwa hawajamuona lakini ameitwa na atacheza leo, amechaguliwa jezi nambari 10 mgongoni. Uwezo wa Saido Ntibazonkiza tunaujua, naye amechaguliwa kuanza kwenye kikosi cha kwanza siku hii ya leo. Luis Miquissone, kile alichokifanya kwenye mchezo wa Singida Fountain Gate, leo kocha Abdelhak Benchikha ameona ni chaguo jema kabisa na ni chaguo zuri kwa wanamsimbazi na kwake pia, kuanza kwa Luis Jose Miquissone ili aweze kuwapa kile kitu ambacho alichonacho. Tuliona kabisa kwenye mchezo wa Singida alivyoingia, alitokea bench, lakini alionyesha kitu kizuri sana ambacho wengi walifurahishwa. Japokuwa katika mchezo huo magoli yalifungwa mawili, ambapo goli la kwanza lilifungwa na Onana na goli la pili lilifungwa na Luis Jose Miquissone. Hivyo leo amekuwa ni chaguo la mwalimu Benchikha kuingia kwenye kikosi.
Cha kwanza cha Simba Sports Club ambacho kinaenda kuvana na Jamhuri katika robo fainali. Hicho ni kikosi cha wachezaji 11 ambacho leo kinaenda kuvana na Jamhuri, cha kwanza kabisa ambacho kinaanza katika pichi dakika 45 za kipindi cha kwanza. Lakini wachezaji wa akiba ni Hussein Abel, huyu ni golikipa ambaye na yeye katika mchezo ambao uliopita waliweza kucheza dhidi ya APR, aliicheza vizuri na akawa mchezaji bora vile vile wa michuano hii, wa mchezo ule. Lakini David Kameta Duchu yupo kwenye kikosi hicho akiwa anaanzia bench. Jimison naye anaanzia bench vile vile, Kazi naye anaanzia bench, Jean Baleke naye anaanzia bench, Chilunda vile vile naye anaanzia bench. Sadio Kanouté leo amesubiri bench kutokana na ingizo jipya la Babacar Sarr, vile vile Karabaka naye anaanzia bench na Musa, wote hawa wameanzia bench. Ukiangalia namna ambavyo kikosi amekipanga leo kocha Abdelhak Benchikha, utajua ni umuhimu gani wa mchezo ambao anautaka, ni namna gani ambavyo mchezo anautaka kutokana na booster ambazo amezifunga kwenye kikosi cha kwanza. Unaona kabisa kwamba Simba kama watakosa matokeo basi ni wao wenyewe. Kocha Abdelhak Benchikha ameweza kupanga kikosi ambacho ni bora kabisa cha wachezaji muhimu ambao wanaweza wakakupa kitu kizuri, licha ya kumuona Babacar Sarr kwenye kikosi cha kwanza. Wengi hawajamuona kwenye michuano ya ligi ya hapa Tanzania, lakini alivyokuwa anacheza huko Uarabuni na ligi mbalimbali amekuwa na kiwango bora sana. Anasifika ni mtu kazi ambaye anajua kukaba, anapiga pasi ambazo zinafika, pia ni mkali wa mashuti ya mbali. Kwa hiyo leo kusubiri kwa Sadio Kanouté, tunataka tumuone Babacar Sarr atafanya kitu gani. Lakini ingizo la Saido Ntibazonkiza leo tunaenda kuangalia mikimbio ya pale mbele, namna gani ambavyo Simba watakuwa wanatengeneza magoli yao, kwa sababu wanahitaji kushinda mechi, sio kupata sare wala nini. Leo inatakiwa mtu atoke kama ilivyo robo finali zingine. Kwa hiyo Simba Sports Club leo kumuingiza Saido Ntibazonkiza katika kipindi cha kwanza ni kuhitaji kasi pale mbele na ufungaji wa mabao mengi. Vile vile Luis Jose Miquissone ana mikimbio ambayo inafika na ni mpigaji mzuri wa mashuti wa miguu yote miwili. Kwa hiyo hata kocha Abdelhak Benchikha kumwanzisha leo kuna kitu ambacho amekiona. Tukiangalia booster ambazo ziko nje, kuna Karabaka tunajua uwezo wake, Kanouté tunajua uwezo wake, Kazi tunajua uwezo wake, Baleke, Idi Chilunda, Duchu, wote hawa na Jimison tunajua kabisa kwamba kocha amedhamiria kuweza kufuzu katika hatua ya robo fainali ya michuano hii na kuutaka ubingwa wa Kombe la Mapinduzi kwa msimu wa 2024. Hicho ni kikosi cha Simba ambacho leo kocha Abdelhak Benchikha anaingia nacho kwenye robo fainali dhidi ya Jamhuri. Wewe unaweza ukawa ni mdau wa soka pia, labda unaweza ukawa hata ni shabiki wa Simba Sports Club ambaye unatufuatilia hivi sasa. Unaweza ukawa na maoni gani juu ya kikosi hiki ambacho kocha Abdelhak Benchikha amekipanga kwa niaba ya kuweza kufuzu au kucheza katika hatua ya robo fainali ya leo dhidi ya Jamhuri katika Kombe la Mapinduzi kwa msimu wa 2024? Je, kinaweza kikawapa Simba Sports Club ushindi? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri kwa wakati wote.